Hello, karibu katika mwendelezo wa jumbe za familia. Katika siku ya leo nitazungumzia vitu viwili katika kitu kimoja. Nitazungumzia swala la imani. Na ndani ya imani kuna vitu viwili ambavyo vinamtofautisha mwanaume na mwanamke. Katika hili mwanaume anahitaji kuaminiwa, na katika kuaminiwa mwanamke anahitaji tension. Kwa hiyo mwanaume anahitaji kuonekana kuwa ni mtu ambaye anaaminika, hasa kwa mtu ambaye ana mahusiano naye, mke wake, mpenzi wake au rafiki. Lakini katika hiyo mwanamke anahitaji tension tu. Kiswahili cha tension ni kama anahitaji, na yeye pia anahitaji kama vile kuaminiwa, kupewa muda na vitu kama hivyo. Lakini pia jambo la pili ni kwamba mwanaume anahitaji encouragement, anahitaji kutiwa moyo kwa kila kazi anayoifanya au kitu anachokifanya. Mwanaume anapenda kutiwa moyo. Songa mbele hata kama amekata tamaa, songa mbele, unaweza. Wanakuta nalia, watu wanakuta wanaambiana maneno mazuri, hata wanaume kwa wanaume kwamba stop crying like a girl, songa mbele, wewe ni mwanaume. Wanapenda kutiwa moyo, vitu kama hivyo. Ni maneno ambayo yanamfanya mwanaume kuwa na roho kama ya simba, kuendeleza kitu ambacho anakifanya, lakini pia kwa spirit ambayo ni kubwa inaweza kumsaidia kufika mbali. Lakini katika hilo mwanamke anahitaji assurance, uhakikisho wa kitu ambacho anakifanya. Wakati fulani mwanamke huwa anakuwa anamwamini sana mwanaume kwa watu ambao wana mahusiano au mume na mke, vitu kama hivyo. Lakini sasa anapokosa assurance ni kana kwamba yupo sehemu ambayo anajisikia inferior. Kwa hiyo katika hili mwanaume anapaswa kumhakikishia mwanamke wake kuwa sehemu aliyopo kuwa ni sahihi na inaweza kumtia faraja, lakini pia kufikia malengo aliyojiwekea katika maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa ukifanya, hakikisha unamuelewa mpenzi wako. Wakati fulani ni vitu ambavyo vinakaa kisaikolojia, inatia moyo pale ambapo mtu mmoja anamuelewa mwenzie. Nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Lakini pia tuandikie hapo chini kuwa umejifunza kitu gani katika somo la leo.